Bandugu yangu, tukwe tunayua leo kama hakuna leader wa Babembe leo. Leader wa Babembe wa leo ni mzee William Amuri YAKUTUMBA. Hivi njo anakamata zile nafasi za Banzuruni Bembe, Bamwene Malongo, hizi mafazi yenye banene walikuwa basha zikamata bakaziharibisha. Hii mafazi ya Baduze Monga walikuwa basha bana bakaziharibisha. Hivi leader hivi kwanza population ya Bubembe ayo yake député. Inamusikiaka tu. Leader ni Amuri William YAKUTUMBA. Na kenye William Amuri YAKUTUMBA anasema kile njo kenye kina représenter Babembe yote. Na arme ya bunduki ya babwana yenye walikuwa bashakuwa nayo ilikuwa ni mu profiter mu walikuwa na profiter mu tribalisme. No, no. Bandugu yetu Babembe wanatuchukia, lakini leader ya Babembe alisema no, no, mwe mko bandugu yetu. Ile langage ya kuba confirmer sa vile bandugu yetu, ya kuba confirmer sa vile bakongomani. Batu benye bako na raisonnement za kidogo bali commenter sana, lakini kwa mtu mwenye uko na raisonnement za juu bili affaiblir bale batu sana, bili ba affaiblir mu niveau ya yulu sana. Kufika ya mzee Bibokoboko tena njoo ina ba affaiblir ya mwisho ya mwisho ya mwisho. Yeye njo anaenda Bibokoboko ye peke kwenda kuambia watu Bibokoboko kama amani, tukuwe na amani. Sasa ule garçon mwenye yuko anashika silaha juu ya kupigana gouvernement, nguvu yake tena itatoka wapi? Hana nguvu tena. Nguvu yake inakufa, nguvu yake inaisha, hana tena nguvu. Juu nguvu yake ilikuwa ni kusemer tribalisme. Kusemer tribalisme ile ndio ilikuwa nguvu yake. Na wakati ule mwenye alikuwa anataka kuwa anazingizia, si njoo mwenye anamchukia leo, njoo mwenye anaanza mwambia kuya ni kuprotéger, kuya ni kuprotéger, kuya fichama mumie. Nguvu inaisha. Ule papa aache ile ideolojia kwa sema sasa mzee weye njoo utatupatia amani, hapana Kinshasa. Achana ile Kinshasa, Kinshasa njoo unafanya effort. Kinshasa njoo yenye inamkubali Amuri William YAKUTUMBA. Na ukisema haupendi Kinshasa, si Amuri YAKUTUMBA leo ni Kinshasa mzee wangu. Yeye ni Kinshasa leo. Huyo mwenye unaona na mzee William ni mtu moya. Na banapenda na weye mzee, na weye ukuwe mtu moya nabo. Parce que kuwa mtu moya ni idéologie, kuwa moya. Basi kama idéologie yote inakuwa moya, hata mkuwe 1 million de personnes benye bako mu idéologie moya, muko considérer ça vile ni mtu mumoya. Vraiment courage sana, courage. Maana yake hakuna kitu kinatupatia amani kusikia mzee alifika Bibokoboko. Vraiment mzee ni stratège sana. Huko benye walikuwa wanasema no no, il faut Bibokoboko ipigiwe, no no, il faut Bibokoboko ende irunguziwe, no. Lakini leo mzee anakia contraire na mawazo yote na yenye yeye anabarikia njia ya mzuri. Kila mtu leo anaanza jicorriger, iko samia ile mawazo yangu leo hata vraiment kila mtu ajisikia mawazo yenye balipitia mwenye mzuri sana sana sana. Pale vile Bibokoboko nguvu inaisha. Inaisha. Ni question ya kuinstaller autorité de l'État pale Bibokoboko, FARDC na abazalendo bakikuwa pale Bibokoboko tu. Kama kweli balikuwa wanataka amani ya kweli, bataikala Bibokoboko. Lakini kama amani yao haikuwa ya kweli, bataanza toka moya moya. Parce que habataweza kuikala pale na FARDC na bazalendo. Juu bale kama ni watu babaya pale, bataanza ponyoka juu watu wanatumia vitu ya secret. Alors bakishakuwa entouré na FARDC na bazalendo ndio wenye bako bana bachunga, batakosa ile nguvu ya kufanya zile ma secret zao ili tu ya siri siri. Juu ni watu ya siri siri sana, batakosa ile nguvu. Alors utakuta banaanza ponyoka mwa, utakuta bazalendo na FARDC banabakia mwingine kwa peke. Population inaenda wapi? Mbona tubaoni tena? No. Lakini kama ni watu wenye wanapenda amani, bataishi kwa amani tena. Tulikuwa nabo na amani. Tulikuwa nalala nabo vitanda vimoya. Kwanza hivi kiko sasa vile mwangu mko fimbo ya umoya mwenye aliachaka mule kama Saudi kaka alikuwa anashuka na mangombe zake, wana mavilaji zetu wanakia kikara pale wanalala masiku 4 5 wanaenda. Tulikuwa nabo na amani.
Na ile kupelekwa mu maidéologie za pays étranger, e bwana, nchi yenye wewe tena una parcelle yamo, nchi yenye inaanza kukutumikisha wewe mwinteresa yake, unatumikishwa mkusema ni ndugu yako anakutumikisha, kisha anadanganya na kudéfendre wewe, unaingia mu idéologie yake, bénéfice zote zinaenda kwake. Hakuna étage bashajenga Ibokoboko, hakuna étage bashajenga Minembwe. Mwa hiyo politiki étage zote zinajengewa Rwanda. Hakuna financement baliweza financer pendant 18 ans yenye wanagérer Congo, pendant 18 ans yenye wanagérer, eh? Hakuna hata franga walikataka se aka franga kama tunapataka kaka profit ndio tunadanganyaka tunadéfendre hii communauté, hii minorité, minorité tunakuwa tunadéfendre ya Banyamulenge, ndio vile tukamata sasa kwanza aka kalare aka tukatengeneza kabarabara katoke hata hapa Baraka kafike Minembwe. Aba yafanyaka hata initiative pendant 18 ya bale benye badéfendre banabambia sasa ndio bana badéfendre, wala tukata taka barabara ka Ibokoboko tukatia hata gravier, makuta yote baliiba ku tuseme kunini kumgongo yenu, mkusema bana badéfendre mweye, souci yabo ni mweye, intérêt zote ziko zinaenda kule, na mwe mnabakia pale Bokoboko tu munakula bugali na maziwa ya mbichi, eh? Batoto pale banalungula nywele, eh? Na utapia mlo, kisha bakiona vitu yabo kula bikazi tena banaanza vita, banabambia no, tunakia ba protéger na mwe mnakubali ndo ba libérateur wanakia tu protéger. Hapana, bandugu yangu, pole sana.